Uhuisho na Matengenezo ndiyo tiba kwa ulimwengu, kwa mujibu wa Mathayo 24:14. Tunapenda tuwakaribishe wapendwa, karibuni sana kwenye chano yetu Uhuisho na Matengenezo. Mimi ni mwinjilisti Kayojera Robert. Tumekuwa na masomo mbalimbali katika chano hii kama mlivyokwisha kuzoea. Leo tungependa tuzungumzie juu ya tabia zinazoharibu maisha ya vijana na ndoto zao za baadaye. Kabla tuendelee na somo letu, hebu tuombe. Na litukuzwe jina lako mtakatifu, Baba yetu mwema. Asante sana kwa fursa hii ambayo umetukirimia. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze tunenapo, aongoze kila mmoja anayesikia maneno haya, ili maneno yako tuyasikilizayo atusaidie tujiandae kwa ajili ya ufalme wako. Hayo ndiyo maombi yetu kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina. Karibu tena katika kipindi. Kama nilivyokwisha kuambia, tungependa tuzungumzie tabia zinazoharibu maisha ya vijana. Unajua, kufundisha maadili ni sehemu ya Injili kulingana na maneno ya Nabii Malaki. Katika kitabu cha Malaki sura ya 4 na fungu la 5 fungu la 6, Biblia inatudhihirishia kwamba kufundisha maadili ni sehemu ya Injili. Ndiyo maana leo tungetaka tuzungumzie juu ya tabia zinazoharibu ndoto za vijana. Hebu tusome kwanza maandiko matakatifu katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya 4 na fungu la 5 na lile la 6, maandiko yanasema hivi: Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Ili inamaanisha nini wapendwa? Ina maana ya kwamba injili ya mwisho, watumishi wa Mungu ambao wataitangaza injili ya mwisho, ambao katika maandiko haya wanalinganishwa na Eliya nabii, mmojawapo wa kazi watakazozifanya ni kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, wasiwepo wanaume wanaotoroka familia, wasiwepo wanawake wanaokimbia miji, wasiwepo watoto wanaotoroka nyumbani. Hiyo ndiyo maana ataigeuza huyu Eliya anayezungumziwa hapa, sio yule Eliya Mtishubi aliyekuwepo. Yeye amefanya kazi na kipindi cha utume wake kimepita. Lakini katika maneno haya ya nabii anaelekeza kwenye watumishi wa Mungu watakaoitangaza injili ya mwisho. Mmojawapo wa kazi wanazopasa kuzifanya ni pamoja na kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba yao. Yaani uchaji wa Mungu usimike mizizi ndani ya maisha ya nyumbani na katika maisha ya kawaida. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo kufundisha maadili ni sehemu ya Injili. Hiyo ndiyo maana yake. Unajua, ukengeufu wa maadili hauangamizi watu tu na kuwakosesha kwenda mbinguni peke yake, bali pia na katika maisha haya. Ukengeufu wa maadili huwa unazima ndoto kabisa, sana sana kwa wale vijana. Ndiyo maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi mashauri yanayotakiwa kuzingatiwa hasa hasa wakati wa ujana, ili vijana wakue katika maadili mema, katika uchaji wa Mungu, wafaye kurithi uzima wa milele. Lakini pia hata katika maisha haya, we watu wenye manufaa kwao wenyewe, we watu wenye manufaa kwa familia wanamozaliwa, Uwe watu wenye manufaa hata kwa jamii kwa ujumla. Sikiliza sasa mashauri yanayotakiwa kuzingatia ili maisha ya vijana kuyaongoza vilivyo. Katika kitabu cha Zaburi ya 119 tutasoma fungu la 9. Maandiko hapa yanasema, kitabu cha Zaburi 119, 119, kitabu cha Zaburi, yes, fungu ni la 9 kama nilivyokwisha kuambia. Maandiko yanasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Jibu. Kwa kutii akilifuata neno lako. Kama wewe ni kijana, maisha haya ya ujana, ili kulinda ndoto yako ya mbeleni na ili kujifanya ufae kwa ajili ya uzima wa milele tunao utamania, inafaa maisha yako yaongozwe na misingi ya neno la Mungu. Hapo ndipo utaepuka uharibifu uliomo katika ulimwengu huu. Hebu tuendelee kusoma. Daudi mwenyewe wakati amekuwa mfalme alielezea nini kilimsaidia katika safari ya maisha ya ujana. Fungu la 11 anasema, hebu moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimelihifadhi neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Hayo ndiyo yaliyomsaidia kuishi maisha ya kufikia ndoto zake maishani, kufikia malengo ya Mungu aliyokusudia kwake na kuepuka uharibifu uliomo katika ulimwengu. Basi bila kukawia, nataka nitaje mojawapo wa tabia zinazoharibu na kuzima ndoto za vijana hata maishani, licha ya kuangamiza na kuwatenga na Mungu. Jambo la kwanza ni uvivu. Nataka niwaambie vijana, wasichana kwa wavulana, hakuna yani uvivu ni laana kubwa maishani. Uvivu ni pigo kubwa maishani, iwe kwa vijana, iwe kwa wasichana. Wako wasichana wengi ambao ni warembo, ni wa sura za kupendeza, lakini wanashindwa kujenga miji ithibitike kwa sababu tu ya uvivu. Wapo vijana ambao wana wazazi wanaowapenda, walio na uwezo wa kuwasomesha, walio na hiari ya kuwapatia kianzio cha maisha, lakini akili ya kuendeleza maisha hamna. Uvivu unageuka kuwa laana inayoharibu maisha ya sasa na hata yale yajayo. Ndiyo maana katika Biblia haifundishi tu mambo ya kiroho ya kwenda mbinguni, bali na maadili mema katika maisha haya inayazungumzia. Na mojawapo wa vitu ambavyo Biblia inadhihirisha kama kuwa laana kubwa katika maisha haya ya sasa ni pamoja na uvivu. Ni pamoja na uvivu. Napenda nisome nini Biblia inachozungumzia kuhusiana na uvivu. Biblia ina mengi inayozungumzia kuhusiana na uvivu. Hapa napenda mnisikilize kwa makini. Kitabu cha Mithali sura ya 21 tutasoma fungu la 17. Sikiliza maandiko yasemavyo. Mithali 21, napenda tusome fungu la 17. Hapa maandiko yanasema, mtu apendaye anasa atakuwa masikini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Nini maana yake? Maneno haya ya kwamba mtu apendaye mafuta atakuwa masikini, maana yake ni kwamba kama wewe kila pesa inayofika mikononi mwako ni kununulia soda, ni kununulia nini na nini, ni kula tu, umasikini utakuwa ni urithi wako. Lile linalosema kwamba mtu apendaye anasa, Anasa ni aimless life, yani maisha yasiyo na mwelekeo, maisha yasiyo na malengo, maisha yasiyokuwa na malengo. Unaishiishi hivyo hivyo tu, unaketi kijiweni mpaka kutwa nzima, na kesho unakuwa hapo. Nyumba kweli utajenga wewe? Ndio maana maandiko akasema, apendaye maisha ya anasa atakuwa masikini, na yule apendaye mvinyo naye apendaye mafuta hatakuwa tajiri. Yaani uvivu ni pigo kubwa maishani, ni laana kubwa isiyo ya kuchezea. Kama vile mtu unapogundua kwamba nina ugonjwa au uvimbe fulani, na bila kuushughulikia mapema unaweza kukua hata kugeuka kuwa kansa. Yaani unapambana nalo kwa makini na kwa nguvu zote kabla ugonjwa huo hujakuwa kugeuka kuwa laana. Ndivyo tabia ya uvivu ilivyo. Inapoendekezwa uvivu unazaa wizi, uvivu unazaa wivu, uvivu unazaa kila tabia mbaya. Unakuta mtoto amekuwa na akili ya kuelewa, shuleni angefaulu vizuri, lakini kwa sababu ya uvivu hata wa kusoma, ya kufuatilia masomo yake, unakuta ameshindwa kuendelea na shule, kisa uvivu. Mtoto ambaye baba yake ana shamba, mashamba yapo, ng'ombe zipo, unaona amepotelewa na dira ya maisha, hawezi kutumia zile mali za baba yake kama kianzio na yeye kuendeleza maisha yake, kisa uvivu. Uvivu ni mdudu mubaya katika tabia za vijana ambao huzima ndoto zao kabisa. Ndiyo maana Biblia imezungumza mingi juu ya jambo hili. Napenda tusome pia katika kitabu cha Mithali hii hii sura ya 18, sura ya 18 tutasoma fungu la 9. Maandiko yanaendelea kusema hivi: yeye aliye mvivu katika kazi yake ni ndugu yake aliye mharibu. Kauli hii, aliye mharibu au mharibu mkuu ni shetani anayezungumziwa. Aliye mvivu ni ndugu yake na shetani. Maana hata mkisoma kitabu kimoja kinaitwa Education au Malezi Bora, kitabu cha Waadventista wa Sabato kinazungumzia vizuri ya kwamba idle hands are Satan's workshop, ya kwamba mikono iliyo isiyo na kazi ndiyo karakana shetani anamfanyia kazi. Mikono ya uvivu ndiyo karakana shetani anapofanyia kazi. Ayo, ukiwa kijana unashinda hapo bila kazi, wewe ndiyo utajua nani amempiga mke wake, nani ameuza gari lake, yaani namba gani mpya ya gari ambayo imetokea, mambo ambayo hayakufaidi kitu. Ni kwa njia hiyo mikono isiyofanya kazi inageuka kuwa karakana ya shetani. Hilo ndilo linalozungumziwa katika kitabu hiki cha Mithali sura ya 18 na fungu la 9. Na siyo hayo tu, maandiko anaendelea kusema maneno mengi kuhusiana na jambo hili. Napenda nisome pia sura ya 19 fungu la 15. Biblia imezungumzia, maana uvivu si pigo dogo, si laana ndogo maishani. Kitabu cha Mithali sura ya 19 fungu la 15, tusome pia tusikilize Biblia inazungumza nini kuhusiana na hili. Inasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Yaani njaa itakuwa ndiyo ni urithi wako maishani kote. Watoto wako wasile washibe, wasiwe na mavazi ya kutosha, mke wako awe mtu wa kupata shida, ukameachana kesho na kesho na leo na kesho, kisa uvivu.
Daima nyumbani hakuna chakula cha kutosha, daima nyumbani hakuna mahitaji, kisa uvivu. Ikitokea wewe ni mwanamke, yaani utaolewa hapa na pale, hapa na pale, kote unakofika unageuka kuwa mzigo, kisa uvivu. Jamani, hakuna jambo Biblia inalolizungumzia ambalo halina maana yake maishani. Ndiyo maana kama kuna tabia ya kupambana nayo na kuiondoa katika maisha yetu ni uvivu, ili kufikia ndoto zetu maishani, ili kuwa watu ambao wameheshimika na kupendwa katika jamii, pia na kufanya tufae ufalme wa mbinguni. Basi nimalizie kwa kusoma mafungu kama mawili juu ya jambo hili, ndipo tuzungumzie tabia nyingine. Kitabu hiki hiki cha Mithali, kwa muda wako utasoma kitabu cha hicho hicho sura ya 31 fungu la 27, akizungumzia tabia ya mwanamke mwema anayefaa. Mojawapo wa mambo yanayozungumziwa kwake, mwanamke mwema ambaye atakuwa baraka kwa mume wake, ambaye atakuwa faraja katika nyumba alimoolewa, ambaye atakuwa fahari kwa watoto wake. Biblia inazungumzia tabia yake katika mambo yafuatayo. Mithali 31:27 ya kwamba hali chakula cha uvivu. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Hali chakula cha uvivu. Tena kwa hili ningependa hata wakati mwingine wanawake ni watetee kidogo. Kuna wanaume pia na wao walio na tabia za wivu zinazowafanya wazuie wake zao wasifanye kazi. Anamwambia we kaa nyumbani tu, mahitaji mimi nitaleta. Unamfundisha uvivu. Kwani wewe kesho ukifa watoto wako wataishije? Na yeye mama umemfanya kuwa mtu wa nyumbani, hajui biashara inafanywaje, duka yako hajui inauzwa, inaendeshwa namna gani, yani shughuli zote za maisha. Hivyo ukifa, si unaona ya kwamba familia yake itateseka, kwa sababu wewe wivu wako umemfanya mke wako asitoke nyumbani, awe kama gatekeeper, awe mtu wa kukaa hapo tu. Si unajua ya kwamba wewe unaweza ukafungwa? Si unajua wewe unaweza ukafariki? Si unajua wewe unaweza ukapata ajali na kupata ulemavu ambao shughuli unazoziendeleza usiweze kuziendeleza tena? Inafaa mke wako shughuli unazozifanya na yeye awe na uwezo wa kuziendeleza hata usipokuwepo. Alafu pia tabia ya mama, watoto huwa wanaithi kwa kiasi kikubwa. Wewe umefanikiwa, pengine una vihera, unaweza kuleta mahitaji yote nyumbani. Sasa huyu mama ukimfanya mtu wa nyumbani tu, kazi yake ni kupika na kufanya usafi ndani. Si unajua ya kwamba hata binti zako watakuwa na tabia hiyo hiyo. Sasa wao watakapoolewa na yule mwanaume ambaye hana bahati kama yako, si unaona ya kwamba watakuwa wavivu huko? Alafu wakiwa wavivu huko watageuka kuwa mzigo huko. Ndio maana maandiko yanakataza jambo hili. Hali chakula cha uvivu. Huyu ni mwanamke mwema ambaye ni fahari kwa mume wake, ambaye ni fahari kwa watoto wake, ambaye ni faraja katika familia alimoolewa. Basi jambo jingine, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 10 fungu la 18. Uvivu ndio tunazungumzia. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 fungu la 18, baada anazungumzia tu athari na hatari za tabia hii ya uvivu. Maandiko anasema, nimeambia kwamba uvivu licha ya kuharibu maisha ya mtu na kumfanya asifaye mbinguni, lakini hata katika maisha haya yanazima ndoto, yanapoteza dira ya maisha, tabia tu ya uvivu. Maandiko anasema hivi, Kwa sababu ya uvivu paa hupena, na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja. Ili ina maana yake. Ukiwa wewe ni mvivu, ndio watu nakuta miaka 40 hajajenga nyumba, miaka 50 bado anapanga. Hivi wewe ukifa familia yako utawaacha wapi? Hata ile ya manyasi inavuja kweli kweli. Hayo ndizo athari za uvivu. Mtu kama huyu hupoteza heshima katika jamii. Mtu kama huyo wanawake wanamtoroka. Mtu kama huyo anakuwa shida. Ndio maana kama kuna tabia ya kurekebisha, ya kutoa katika maisha yetu, pamoja wapo ni uvivu. Hebu nizungumze tabia ya pili inayozima ndoto za vijana, ni uzinzi. Uzinzi si tabia ndogo. Maandiko anazungumzia ya kwamba dhambi ya uzinzi ndiyo dhambi mbaya zaidi ya dhambi zote wazifanyao binadamu. Soma hilo katika kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 6 na fungu la 18. Jambo hili wakati mwingine limesahaulika, lakini ni wajibu wetu kuwakumbusha, maana dhambi hii licha ya kuwa chukizo machoni pa Mungu, lakini hata pia ina athari kubwa katika maisha haya. Hebu tusome kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 6 na fungu la 18. Sikiliza, maandiko anasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Jamani, kama kuna jambo lisilo la kuchezea, kama kuna jambo la kuepukwa kabisa, kama wewe unataka kulinda ndoto zako maishani, kama wewe unataka kufaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, epukana na zinaa. Hebu tuzungumzie kidogo dhambi ya zinaa. Hata hupumbaza akili. It tends to weaken the mind. Yani hupumbaza akili dhambi ya zinaa. Ndio maana unaona mtu akijizoeza katika dhambi hiyo, atatembea barabarani yu uchi, wanaomtazama ndio wanaaibika, wala yeye hata aibu hasikii tena. Hii ndivyo dhambi ya zinaa inavyopumbaza akili. Na si hayo tu, hata katika maisha haya dhambi ya zinaa ina matokeo makubwa, ikiwa ni pamoja na umasikini, Sikiliza Biblia inavyosema. Hakuna mtu ambaye anajizoeza dhambi hii ya zinaa na kuendeleza ndoto za maisha yake. Kama ni duka litafilisika na utarudi kwenye mkokoteni. Yani, hebu tusome. Au ndio unakuta kijana ana mshahara wa kila mwezi, ana mshahara wa kila mwezi, lakini unakuta hakuna miradi inayoendelea. Kila pesa yake wanawake wanakula, kila pesa yake wanawake wanakula. Unakuta anafika wakati wa kuritaya hata hana hata nyumba. Urithi unakuwa ni upepo kwa sababu tu ya kujizoeza na dhambi ya zinaa. Soma kitabu cha Mithali, sura ya 6 na fungu la 26. Hapa maandiko yanasema maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba Humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Yaani ukizoea kupitia kwa malaya utapatwa na uhitaji, hata uhitaji kipande cha mkate. Kipande cha mkate kweli. Hayo ni matokeo ya dhambi hii ya zinaa. Na dhambi hii ya zinaa siyo hayo matokeo yake tu, inazima ndoto kabisa. Binti uliyekuwa mrembo, binti uliyekuwa umetoka katika familia inayoheshimika, yaani kuzubaa kwa muda kitambo tu, unaangukia dhambi hii, inakuvunjia heshima. Unapata ujauzito ambao hukutarajia. Alafu baada ya kupata ujauzito huo, yani wewe umetoka kwenye soko, umekuwa candidate mteule kwa ajili ya wale ambao wamefiwa wake zao, wale ambao wamefukuzwa wake zao, wale ambao wana matatizo ya hapa na pale. Maana hakuna kijana mzima ambaye anatarajia kuoa ataangazia wewe ambao una watoto wawili watatu uliowapata ovyo ovyo. So naona ya kwamba kwa dhambi hiyo hata na wewe unajaribia soko. Hebu tusome. Maandiko matakatifu yanaelezea dhambi hii inakuwa na shida nyingi na mnyororo wa matokeo machungu, hata kama umeifanya mara moja tu. Ni kwa njia hiyo ndoto zinazimwa. Au wewe ni kijana, kwa sababu ya tabia hizo na hizo unajikuta umedunga msichana mimba. Wakati mwingine umelazimika kuoana naye, sio kwamba umekuwa umefanya uchaguzi huo. Maisha yanakuwa machungu, kelele za leo na kesho. Jamani, epukana na dhambi na dhambi za zinaa. Hebu tusome hivi dhambi za zinaa inakuja dhambi hii ya zinaa, tabia hii ya kuwa mtu mzinzi inakuja kujaje? Hebu niwaambie mambo mnayopaswa kuyaepuka ili kufunga milango dhidi ya kuangukia katika dhambi hii ya zinaa. Jambo la kwanza, kupenda sherehe. Kupenda mambo ya sherehe sherehe, mambo ya miziki miziki. Hapo ndipo shetani huwa anapitia pitia. Mkitaka uhakika wa jambo hili, mtasoma kitabu cha Hesabu katika Biblia. Wana wa Israeli walipokuwa safarini kutoka Misri kwenda Kanani, walifikia nchi ya Moab. Wa Moabu wakawaogopa. Walipoyakumbuka na walioyatenda yaliyomupata Farao na wafalme waliowashinda njiani, wakaogopa, wakawanyima njia wasipitie katika nchi yao. Wakamuitisha nabii mmoja aliyekuwa ameanguka na Roho wa Mungu kumuondokea, aliitwa Balaam, kwamba njoka walaani, ili ukisha walaani tupate kuwaweza tuwashinde. Maandiko anasema nani huyu nabii Balaam alijaribu kuwalaani, lakini kila alipojaribu kuwalaani alikuwa anawabariki. Mpango huu ukawa umekwama. Unajua alifanya nini? Akawaambia, hii hawa watu Mungu yu pamoja nao, hamtawaweza. Sasa cha kufanya ni kimoja tu, muwatenganishe na Mungu ndipo mtawaweza. Wakaandaa karamu, wakaandaa miziki ya anasa, wakala wakanywa, wakanywa pombe, wakazini. Wana wa Israeli wakavutiwa, wakaenda huko. Walipoenda huko sasa, hapo wakazini nao, uwepo wa Mungu ukatengana na wana wa Israeli, hasira ya Mungu ikawaka ndani yake. Yaani wana wa Israeli wana wa Moabu walishindwa kwa kutumia vita, walishindwa kwa kutumia uchawi wa Balaam, Lakini wanawake walipocheza katika anasa hii, si wakaangukia hapo. Yaani wewe kama una tabia, sijui mwimbaji fulani amekuja hapa, naenda huko, sijui michezo chezo fulani inaiyako, naenda huko. Hapo ndipo tabia ya zinaa inaambukizwa. Kuna mambo ambayo hana manufaa maishani. Kuna anasa nzuri ambazo hazina tabu. Enda mikutano ya dini, enda mambo ambayo hayata kuvutia katika dhambi ya zinaa. Jambo la pili, tabia hii na dhambi hii ya zinaa inaletwa kwa kupenda kusoma, kutegea masikio na kutazama mambo yanayoweza kuchochea hisia mbaya ndani yako. Tuko katika kizazi cha digital. Kila mtoto ana simu, kila kijana ana simu. Namna simu hizo mnavyozitumia, mambo ambayo mnapenda kuyaangalia, mambo ambayo mnapenda kuyasikiliza, mambo ambayo mnapenda kuyasoma yana athari kubwa, aidha kuwasaidia kutimiza ndoto zenu au kuzizima kabisa. Huwezi kuangalia mambo, huwezi kutegea masikio mambo, huwezi kusoma mambo ambayo yatachochea hisia mbaya ndani ya moyo wako na kuwa salama ya kwamba wewe utaendelea kusimama dhidi ya dhambi hii ya zinaa. Jambo la tatu, kuzungumzia mambo ya uovu unayoelekea na zinaa au kuyategea masikio. Ukisoma kitabu kimoja nilisoma kinaitwa Testimonies Volume 4, Volume 2 samahani, ukurasa wake wa 460, maandiko anasema ya kwamba wengi wa vijana wanakokusanyikia, ukiona ka kikundi cha vijana, huwa mada ya mazungumzo yao ni wasichana. Alafu ukiona pia ka kikundi ka wasichana, iwe ni huko shuleni, hata wakati mwingine iwe wanatoka kanisani, mada ya mazungumzo yao huwa ni vijana. Mazungumzo hayo yana athari kubwa katika maisha haya na katika maisha ya kiroho, yaani yanafanya njia iteleze kuangukia katika dhambi ya zinaa. Jambo la nne, njia dhambi hii inawapataje watu? Ni kile ambacho Kiingereza wanasema undue familiarity, kuzoeana kupita kiasi. Kama mnatembea kushikana mkono, hata kama hakuna nia mbaya ya kufanya uzinzi, hayo kuzoeana kwa kupitiliza kutaleta shida, kutaleta shida. Kuzoeana kupita kiasi, mpaka mnakaa unamwekelea mkono, mpaka mnatembea njia unamshikilia mkono, mpaka unamgusa mpaka kusikohitajika. Hapo ndipo njia zina inavyofikia. Tena maandiko yanasema hata kugusa ni dhambi. Soma kitabu cha Mithali 6:29. Hata kugusagusa wasichana ni bara. Maandiko yanasema ndivyo ilivyo aingiaye kwa mwanamke wa jirani yake, kila mtu amugusaye huyo atakuwa na hatia. Hiyo ndiyo mada, hiyo ndiyo pointi yangu. Kila amugusaye mke atakuwa na hatia. Kugusa tu. Kwa nini uguse? Hata kama mnaongea hivi, sauti inapitia mkononi usikie? Amugusaye atakuwa na hatia. Mithali 6:29. Tuendelee kusoma. Maandiko anaendelea kuelezea jambo hili. Kuzungumzia maneno yasiyofaa. Alafu njia nyingine uzinzi unakopitia Ni mavazi yasiyo na heshima. Yako mavazi yanawachochea watu wakutongoze. Yako mavazi ambayo wewe umevaa unaona ni smart tu, lakini yatachochea watu wakwambie mambo yasiyohitajika, na hayo watakao yakwambia yatakuwa na negative influence katika akili yako. Yaani yatakuwa na mivuto ya mibaya itakayokufanya ufikirie. Unajua, kwa wasiojua, shetani ya wanaume inapitia machoni na shetani ya wanawake inapitia masikioni. Yaani namaanisha nini? Wanaume huwa wanavutwa na yale wanayoyaona. Yaani akitazama tu akili zinapotea. Alafu na wanawake akisikia tu, hata ukimwambia wewe ni mrembo, hii atalifikiria mpaka kesho. Sasa mavazi yako si unaona ya kwamba yatakuvutia wanaokuambia maneno ya namna hiyo? Mavazi yako si unaona kwamba yatavutia wale ambao wamekuwa hawana nia ya kukuambia yale ambayo wanakuambia. Tabia hizo zinatakiwa kurekebishwa ili kulinda ndoto yako, alafu na kufanya na kufaa kwa ajili ya uzima wa milele. Mengine yanayo haribu ndoto za vijana tutakuja kuyaendeleza katika masomo yetu yajayo. Bwana Mungu awabariki sote, atufanye tufae ufalme wake. Ndiyo maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Uhuisho na Matengenezo ndiyo tiba kwa ulimwengu, kwa mujibu wa Mathayo 24:14.